Huwa hataki mambo mengi. Yaani yeye yuko very perfect. Yaani akiwa amekasirika hauwezi ukamjua.
Yes.
Yaani yeye ni mtu mwenye furaha muda wote. Yaani hata kama amekwazika, yaani ni mtu mwenye furaha ni muda wote.
Okay.
Lakini tu utakapomkwaza zaidi ni atakwambia tu hapa haikupaswa iwe hivi.
Yeah.
Itakiwa hapa tufanye hivi 1 2 3 ili yaishi. Yaani ni mtu mmoja yani ambaye yuko very very open. Kwa siku ya leo furaha yake inakuja kwa sababu anatarajia siku za mbeleni kupata ndoa yake takatifu.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa hii siku, kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa nikisubiria sana toka nikiwa niko shuleni, nilikuwa na wish kwamba one day na mimi nitaolewa, na mimi nitapata mpenzi atakayenipenda mpaka kufika kwenye safari ya kuingia kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo ni something ambayo nilikuwa na wish sana, lakini nilikuwa sijui itatokeaje, nilikuwa sijui itakuwaje. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu sana. And I'm really happy. Yaani shukrani zangu kubwa sana ninazipeleka kwa Mungu kwanza, kwa sababu nilikuwa nikimuomba sana usiku na mchana. Ilikofika hatua pale ambako nilikuwa nahitaji kuwa sasa, nikaona sasa imefika wakati wa mimi kuingia kwenye majukumu yangu ya kuachana na udada na kuingia kwenye kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo nilipofikia hatua hiyo ya huo uhitaji, nilimshirikisha Mungu sana, nipe mwanaume sahihi, mwanaume atakayenipenda, mwanaume atakayenichukulia pamoja na madhaifu yangu, akanithamini.
Yes.
Alikuwa ni maombi yangu kwa Mungu sana. Jamani, yani kwa kweli ni kwanza lazima nileka nadhiri mbele za Mungu. Yaani jamani, Mungu amenipa something nilichomuomba.
Je, kimuonekano au appearance?
Yaani everything. Yaani nilimuomba Mungu anipe, mimi nilichomuomba Mungu.
Yeah.
Yaani Mungu amenizidishia kitu kimoja.
Yes.
Kwa sababu unajua sometimes watu wanajiangalia, yaani nilimwambia Mungu naomba unipe tu mwanaume atakayenipenda, atakayenithamini, ambaye nitafiti naye, nitakopi naye, nikawa msaidizi wake bora, kwa sababu mimi nilijua majukumu yangu kwa mwanaume wangu ni kwenda kuwa msaidizi wake wa kutimiza visions alizonazo. Kwa hiyo nilisema Mungu, naomba unipe mwanaume mwenye visions na mimi niwe mwanamke sahihi wa kuweza kuhakikisha visions zake zinafanikiwa. Kwa hiyo Mungu alichoniongezea ni kimoja. Kwa hiyo I thank you God so much. Mungu alinipa mwanaume handsome jamani. Sikujua kama atakuwa handsome.
Sawa.
Kusema kweli, mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, Joshua Emmanuel Monko, tulipokutana the first time nilimsoma. Yaani nashukuru Mungu mimi wazazi wangu the way ni ma role model wangu. Kwa hiyo the way mama alivyomtrain baba, kwa kuna vitu automatic vilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo mama daily alikuwa ananiambia kwamba ukipata mwanaume msome kwanza. Kwa mnapokuwa marafiki, jua akikasirika, jua mawazo yake, jua akifurahi, jua hizo moments zake zote ili uweze kukopi naye. Kwa hiyo the first time nimeonana na Joshua ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Although nilikuwa na wasiwasi sababu alikuwa ni handsome, kwa sababu Mungu wangu huyu kaka hasa akawa na vidada huyu. Mungu nisaidie. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ameokoka, hicho pia ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nilianza kumsoma Joshua akiwa na hasira, akikasirika, akiwa na mawazo. Sometimes anakuwa yuko very frustrated kutokana na kuta anatafuta hela au kuna vitu ofisini wamemkwaza. Kwa hiyo nilianza kumsoma ni mtu aina gani. Kwa hiyo nilianza kuenda naye. Kwa hiyo huwa nikimtazama tu usoni najua. Kwa hiyo sometimes unakuta anaweza akajikaza kwa sababu ni mtu ambaye sometimes hapendagi kuniumiza. Unaweza kukuta sometimes ana mawazo yake moyoni, atajikaza kwamba at least asiniambie. Lakini mimi kwa sababu nilishamsoma, kwa hiyo ninajua kwamba kuna kitu ananificha. Kwa hiyo nita make sure mpaka ananiambia. Kwa hiyo tutapiga story mpaka atakitoa moyoni, ataniambia. Hata kama kinaumiza. Hapo akishaniambia anasema, yaani kwa sina mpango wa kukuambia, lakini kwa hiyo nita make sure ananiambia. Kwa hiyo akiniambia anakuwa happy, natoka moyoni mpaka mambo yanaenda vizuri.
Joshua ni mtu mzuri sana and ana moyo mzuri. Hata kwa mfano ukikwama, ukimfuata kwa ushauri, ni anakushauri kitu kizuri. Unajua mnavokoseana sisi ni binadamu kama wanaume na tumeumbwa na Mungu.
Kama wanaume.
Unanielewa? So kuna ile unaweza ukamwanza, bwana Josh vipi? Unajua ile sasa wewe unaangalia hata kujibu vipi. Umenielewa? Sasa ukiona bado anakaza, wewe unashuka. Elewa, unajua katika maisha siku zote hutakiwi mwenzako akipanda nawe unapanda, wewe unashuka, umenielewa? Alafu uzuri Josh ni mtu mwelewa, anakusikiliza, umenielewa? Kila binadamu anakwazana, lakini huwezi kukichukulia kile kitu 100% bwana ndo tushagombana, ndo iwe hivi. Haitakiwi hivyo.
Namshukuru Mungu pia. Mungu neema aliyonipatia Mungu mpaka nimekutana naye, amenikutanisha, ni jambo la neema sana kwangu, na kitu ambacho nilichokuwa nakitarajia na kutegemea na kukitafuta muda mrefu, nahisi nimekipata pia.
Yes.
Kikubwa cha kumuongezea ili kuwa na amani siku zote na furaha ni kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu ni yeye pekee ndo anayeweza kutoa amani ya kweli na furaha ya kweli ambayo ndugu hata hawezi kuitoa, hata mume mwenyewe hawezi kuifikia, ni kiasi, lakini ni Mungu pekee yake ambaye ataweza akakufanya hata na wewe mume mwenyewe ukamuhendo. Rafiki yangu yani sio mtu yani ni wa kutoka toka zile yani safari zisizokuwa za yani tuseme unnecessary movement zile ambazo haziko yani hazina appointment naye, sio ni mtu ni mtokaji yani.
Okay.
Yeye huwa anatoa taarifa kwamba leo naenda sehemu fulani na anarudi kwa wakati.
Nashukuru sana.
Jamani, kusema kweli namshukuru Mungu sana kwa kunipa mama mkwe mzuri. Mama mkwe wangu nampenda. Nampenda sana. I wish yaani natamani dunia nzima isikie. Nampenda mama mkwe sana. Yaani yule ni mama. Yaani nikimwona yeye nimemwona mama yangu. Yaani she's a woman, yaani ana pray role, ana upendo wa dhati. Hana unafiki, yaani yuko wise. Yaani the way ambapo mimi kwa sababu bado yani hata ni tuko nje nawasiliana naye kumsalimia, anachukulia kama mtoto wake. Asiposikia sauti yangu atapiga simu. Nikiumwa, imagine unaumwa uko mbali, she feel kwamba kuna something wrong, anapiga. Uko sawa? Yaani as if she mamangu kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu nina mwanamke, yaani nina mama mkwe mzuri sana.
Joshua anapenda vitu vingi. Anapenda mpira, anapenda kucheza PlayStation game hizi ya, alafu pia ni mwananchi.
Mwananchi. Ni mwananchi, ni Simba.
Na huwa anapenda kusema kwamba hawachezi tena.
Umejuaje?
Ngoja. Yes.
Unajua ukisema tucheze tena, pia sisi wenyewe tunaonekana tunajiona ni washindi pia. Ndio. Tunakuwa tuna confidence ya kuendelea na game, si ndio? Yes.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.